Lango la kuzimu limetokana na mauti. Ndio maana Mungu aliweza kumwambia Adamu, siku ukila ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa. Maana yake ule mti ulikuwa umebeba roho ya mauti. Kwa hiyo dhambi ambayo alifanya Adamu ndiyo ambayo ilisababisha mauti, kwa sababu mauti ambayo ilikuwa kwenye ule mti, matunda yake yalikuwa na mbegu ambayo ni mauti. Ukila lile tunda tayari lazima ufe. Ni sawa na kusema kwamba ukizini, matunda yake ni mauti. Kwa mfano, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, ukifanya tendo la zinaa tayari unaua kila ambacho kimo ndani yako. Kama ni huduma, ni utumishi, unakufa. Na ndio hicho ambacho Mungu alikuwa anamaanisha. Ili uweze kukilinda na kukitunza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake, lazima ujiepushe na tunda la mauti. Tunda la mauti ni tamu sana ukilila, lina ladha nzuri sana. Ni sawa na kusema kwamba unaposhiriki tendo la ndoa na mwanamke au na mwanaume ni zuri sana, lakini tunda lake linakuwa ni mauti, au matokeo yake yanakuwa ni mauti. Unaposhiriki ile ibada ya zinaa au ya tendo la ndoa, kama wewe ni mwanamke, unauza haki ya hatima yako. Maanake ile tumbo la uzazi unalitoa sadaka kwenye malango ya kuzimu, kwa sababu mauti imetoka kuzimu na mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa unapozini, ile haki ya tumbo la uzazi unaiuza kule kwenye malango ya kuzimu. Kwa hiyo unajikuta kama ni bikira unaitoa kama limbuko kwenye malango ya kuzimu. Ndio maana sasa unakuta asilimia ya watu wengi wana shida kwenye tumbo la uzazi, kwa sababu ile hatima yake ya tumbo la uzazi aliiuza au aliitoa limbuko kwenye malango ya kuzimu. Kwa hiyo inakuwa ina shida, inaleta matatizo kwa sababu haki yako shetani tayari anaimiliki. Ndio kama hivyo anakuwa na uhalali. Bwana Yesu asifiwe sana.